Imekuwaje?
Imelemea ofisa.
So wakati ambapo ulikuwa unaharibu watoto wa watu haukuwa unajua ni kubaya.
Vile nimepata saa hii ndani ni mbaya sana ofisa.
Na huyu ofisa Onyancha ndiye alikuwa kuja kuinterrogate. Mimi ujinga kama hizi siwezi nikafanya. Siwezi nikafanya kabisa. Ngoja nione kama Onyancha yuko. Acha tu tuendelee. So msichana, mama yako ako wapi?
Kwa nyumbani.
Ako nyumbani. Si nilisema mkuje naye hapa? Hmm? Si nilisema mkuje naye hapa? Alafu? Ha? Mbona hukumwambia? Si nilisema mnafaa mpatane hapa mapema. Na saa hii sijui saa 8.
Alikuwa na shughuli zake.
Sema tu hutaki akuje. Lakini si tulishaongea. Bado unapenda huyu jamaa? Hmm?
Hapana.
Bado unampenda? Ongea kwa sauti.
Simpendi afisa.
Umeona umuhimu ya maisha? Ha?
Bado.
Kijana, bado unaweza peleka huyu kwako?
Yes. Huyu msichana siwezi mpeleka ofisa. Yenye nilimpitia ni mangumu sana, lakini kabisa ofisa.
Ulipitia nini? Hujapitia bado, bado hujashikwa. Unasikia? 20 years.
Nimelala ndani ofisa, mnisamee tu ofisa.
Nikitoka hapa unapelekwa kotini. Kwa sababu huyu mtoto inasemekana ulimtia mimba. Tena reports inaonyesha ako na mimba nyingine. So wewe msichana, ulikuwa unajua uko na mimba?
Hapana.
Hapana. Kwani ulikuwa unalala na msichana mwenzako ama mwanaume? Ha? Oh, mama karibu. Hata mnaona mama amefika. Karibu mama. Karibu sana mama.
Asante sana afisa.
Karibu. Tafutia mamako kiti. Una nini sasa? Chukua ile kiti wekea mamako hapo.
Ameshika mama yake ameshika aje?
Unaona mamako ukajishika?
Kumbe ulikuwa huku.
Wewe kuja ukae na huku.
Asimame hapa.
Kuja usimame hapa.
Ulikuja huku saa ngapi? Mbona hukuniambia unakuja huku?
Haizi akakwambia.
Siongee. Unaniacha nyumbani, unajificha unakuja huku. Mbona hukuniambia tukuje pamoja? Sina kuongelesha.
At least kila mtu anaweza enda penye anataka.
Ati?
Hebu sikia vile unanijibu.
Umesemaje? Hebu jibu mamako hivyo tena. Hebu mjibu venye umemjibu. Umesema kila mtu anaweza fanya nini?
Alikuwa shughuli zake afisa.
Ati?
Madhe alikuwa shughuli zake. So si mimi nilitoka tu.
Na mbona ungemuinform tu unaenda wapi?
Hivyo ndiye anajibu arrogant hata akiwa nyumbani. Na hajui maisha inaenda wapi. Imeanza wapi na itafika wapi. Sasa umefika hapa kwa polisi.
Unajibu mamako aje? Mlisema msichana anaitwa nani?
Okay.
Kate.
Unajibu mama yako aje? Ama unaona hii kitu itakusaidia? Ha?
Hapana.
Unaona itakusaidia? Unataka nibadilishe nia yangu? Si tuliongea vizuri? Unataka nikushike? Nimekuacha ukaenda mpaka nyumbani, umerudi na nguo za nyumbani, hujaenda shuleni. Juu sitaki uaibike. Alafu unakuja hapa kudharau mama yako. Hii ni generation gani hii tunalea watoto? Mam, karibu sana.
Asante ofisa.
Najua haujajua kile ambacho kimeweza imefanya nikakupigia. Mimi ndio nikupigia simu.
Mhm.
Mimi naitwa Officer Dennis. Na huyu ni mfano wangu, anaitwa Brenda. Sasa yeye ndiye ataeleza kile ambacho kipo.
Mhm.
Kwa sababu hapa niko na report ya daktari. Nilipeleka huyu mtoto wako hospitali jana akiwa na uniform. Na sio jambo mbaya na sio jambo nzuri, lakini nitaeleza.
Mhm.
Ujue hapa tuko na in-law. Huyu ni in-law wako, huyu. Huyu jamaa mzee huyu.
In-law, kwanza lini ofisa? Unajua unanistua the more unaongea.
Huyu ni in-law.
Kate, unaenda shule ama umepata bwana? Na hizi ni maneno gani nasikia hapa?
Yes, mimi naenda shule.
Na huu hii imetoka ama hii ndio shule? Yes, ofisa.
So, Brenda, hebu elezea Mama Kate what happened.
So Mama Kate, karibu sana. Na kulikuwa hivi, kuna mke wa huyu kijana anakuanga Lebanon. Sasa huyu mke wake akaniambia nichunguzie huyu mume wangu kwa sababu venye ninamuona sioni akienda vizuri. Sasa ni kama anamtumianga pesa, wakamdanganya walikuwa na shamba, akamdanganya wanajenga, nyumba inasonga inasonga, unaona? Sasa akaniambia mimi sioni huyu mwanaume wangu akiwa vizuri. Kitu utafanya na kuomba tu unisaidie kuangalia huyu mwanaume wangu kama ako straight. Unaona, kama ukweli nyumba inajengwa. Unajua alisema anarudi mwezi wa 10 na alisema anarudi by mwezi wa 12. Sasa venye huyu mwanamke aliniambia hivyo, sasa si mimi nikasema acha nimsaidie. Sasa kumsaidia nikawa katika ile harakati ninafuata huyu bwanake. Nikamfuata, nikafuata bwana yake, nikafuata fuata. Mara ya kwanza nikapatana naye akiwa na huyu msichana akitoka shule. Sasa sikujua ni msichana wa gani. Unajua unaweza fuata mtu na maybe ni dadake, si ndio? Sasa mimi nikafuata ya kwanza, nikaona wako na huyu. Siku nyingine pia nikaenda katika hiyo harakati after nimemaliza shughuli zangu, kazi zangu, naenda kufanya hiyo kazi. Naenda napata ako na msichana mwingine pia. Sasa siku ya mwisho ndo wakaenda wakaingia kwa nyumba. Huyu akiwa na uniform ya navy blue. Hiyo ndio uniform yake.
Mm.
Ama amechange kwa barabara.
Na hiyo ndio uniform.
Hiyo ndio uniform. Amevaa uniform ya navy blue. Na alichukuliwa shule ilikuwa saa 9:30 ama saa 10. Akaenda kwa hiyo nyumba ya huyu mwanaume. Huyu mwanaume ni kama hana kazi. Kazi yake ni kunini tu, kurandaranda tu na kutumiwa pesa na kukula.
Randaranda
Sasa kitu iliendelea kufanyika, mimi venye nilienda, mimi kufika hivi kuwapata wakiwa na yule mwanamke mwingine, wakiwa walikuwa huyu na huyu kwa nyumba kwanza, alafu mwanamke mwingine akakuja akaingia. Mwanamke mwingine kuingia, sasa si mimi nikapata nafasi pia mimi nikaingia pamoja na director wangu. Sasa kuingia ndani tunapata Kate alikuwa hana manguo na pia huyu alikuwa hana manguo. Sasa hapo ndo penye tulianza sasa kesi ikaanzia hapo. Sasa penye kesi ilianzia hapo mam, ndio ukapigiwa. After umepigiwa ndio Huyu akachukuliwa akapelekwa hospitali, na venye alipelekwa hospitalini huyu naye ndio akashikwa. Sasa tukasema wacha tukupigie. Unakumbuka ukipigiwa ukiambiwa uko mbali kidogo, hata hatukujua mguu iliumia. Hata naona saa hii unatembea na mguu yako iliumia.
Mguu yangu iliumia, nilipata ajali.
Na hata mtoto mwenyewe hana huruma, hata asemi,
Ana ako na huruma ya nini amepata bwana.
hata aongei.
Anataka kuenda kwa nyumba yako. Niliumia, nilipata ajali. Na imagine mimi ni single mother. Nateseka na hao watoto sana. Naoni sijui hao watoto wanataka nini.
Hii inahuzunisha.
Sana sana hii rika sijui wanatakanga nini. Sasa huyu anatafuta mwenye hata hana kazi. Sasa huyu atakusaidia ya nini?
Ati juu alimpromise iPhone mama,
iPhone ni kitu yenye unasema mtu amekupromise.
na hata hajamnunulia.
Unaenda Kate, naongea, hebu angalia, fungua macho. Naongea. Sasa huyu, hebu angalia huyu atakusaidia na nini? Nilipata ajali, niko chini, nang'ang'ana na maisha. Mimi ndio baba na mimi ndio mama. Na niko nao watatu, hata wengine wako home. Huyu atakusaidia sana? Ha? Atakusaidia?
Wewe jibu mama yako ama nikuja hapa nikuslap.
Atakusaidia? Na
Wacha kujibu kwa kichwa, jibu kwa sauti.
atakusaidia.
Hapana.
Na hizo mimba zenye nasikia hapa, ulitoa ya kwanza? Ha?
Aliniambia nitoe.
Alikwambia utoe, wewe pia unatoa. Umeangalia future. Unajua siku moja utakuwa na future. Na ukiwa na future, kama umeingia kwa ndoa yako na ukose kuzaa, utafanya aje? Na yeye saa zingine hautakuwa karibu. Huyu ni mtu mwenye anakudanganya, na hata nimesikia hiyo story yako na bibi ng'ambo. Bado unaendelea tu na yeye. Kate,
Niambia mimi sikuwa najua.
huku unajua umekaa na yeye.
Hakuniambia kaa ako na bibi ng'ombe.
Na hii imetoka aje? Hao wamejua aje? Ha? Unataka kusoma ama unataka kuenda kuolewa? Kusoma. Na hiyo mimba yenye uko nayo? Ama tubebe wewe na mtoto tupeleke shule. Hebu acha kufunika hiyo macho yako. Nimesema kaa hivi na uongee na ujibu maswali. Utaenda na mimba shule? Ama mnarudi na yeye, na yeye pia naona ako na fimbo kwa mkono.
Huyu hata ni kama atafungwa kabisa. Huyu sidhani kama ata nini, ataachiliwa kwa saa hii, kwa sababu hii ni kama ni kesi ya polisi na ni amechukua underage mtoto wa shule.
Mtoto wa shule.
So hapo hakuna nini, hakuna kesi, ni kufungwa tu, atafungwa. Sasa si bwana yake tena ama si boyfriend yake tena.
Si eh. Unaona maisha yako mahali inaelekea. Kate, unaona? Eh? Unaona maisha yako mahali inaelekea? Juu ya kichwa yako ngumu, usikii anybody. Unataka kukaa kwa ile wale yako, kwa maisha yako yenye wewe ndio unataka. Hebu ona mahali umefika leo. Mi sikuwa najua.
Ma'am, ulipata ajali lini?
December last year.
Last year. Pole sana. Na saa hii una survive aje?
Niko tu ofisa. Labda niende kwa duka nikope, niombe ombe ma relatives.
Mm.
Sasa zingine unapigia simu wamechoka.
Mm.
Saa zingine analala njaa.
Mm.
Na kumbe yeye anaenda kujivinjari. Mimi najinyima, at least nikipata hata mboga ya 10 tukule. Kumbe yeye ako na plan zake. Hata nisingeitwa huku nisingesikia hizi story. Hizi ndio unafanya. Ndio maana ukitokanga kwa nyumba ukienda shule saa zingine unajificha. Kumbe unavaanga nguo zingine.
Kuna mtu ananisumbua na simu hapa. Endeleeni, endelee kumwelezea.
So ma'am, sisi nikamfuata hivyo, after tumemfuata ndio tukampata kwa hiyo nyumba, na hatukutaka kukushtua mara ya kwanza kwa sababu tungekushtua pia, si unaona hata hatukujua kama utembei vizuri.
Sasa lakini ile harakati lazima tu mtu afanye nini, aambiwe kwa upole ndio atunge kushtua tu. Unajua unaweza shtua mtu hata gari mgonge. Sasa tukasema wacha tukuite polepole. Hata sikujua Kate naye ambapo walichukuliwa wakapelekwa hospitali, venye amerudi ndio akakuja mpaka hapa. Juu tulimwambia yani afisa alimfikisha mpaka kwa station. So wewe ndo tukafanya tu kupigia ukuje hapa ukasikie hii maneno ya msichana. Hata tujui kama akuambiangi vitu mingi yenye anafanya.
Mi sijui. Nimestuka kusikia hizi maneno.
So, kijana, mama mkwe ndo ule.
Yes.
Ah, ongea na mama mkwe, msalimie.
Habari mama. Pole kwa hizo vitu zimefanyika mama.
Ah, wacha kuniita mama. Usiniite hivyo.
Wewe pia una aibu, unamsalimia ati mama mkwe. Hauna aibu, si ndio? Hauna aibu.
Hapana ofisa. Sio hiyo ofisa.
Haya, sasa mwambie ako na mimba. Utalea?
Ofisa huyu atalea mtoto wapi?
Ako na mimba nyingine, utalea?
Na hata wale wawili walishindikana penye wataenda, ndio nimewapeleka kwa gari leo wakienda nyumbani. Atalelea wapi huyu?
Ulisema unajisifu nani? Amos the prophet.
Mimi naitwa Amos.
Wewe ni kutolea tu wanawake unabii.
Sio hivyo, sio hivyo
Eh?
Naambia
Unabii ya
ofisa.
watoto.
mimba.
Hapana ofisa.
Eh?
Hapana ofisa.
Eh. Ni nini?
Mama, nimekuomba tu msamaha mama. Nisamehe. Nisamehe tu.
Usamewe na tayari ako na mimba, ndio ninakuuliza hii mimba utailea? Umejua kuna kitu nalenga hapo.